Ebana, kuhusiana na Harmonize katika siku ya leo basi amesema hivi: "Me Too big song on TikTok than any song from Tanzania drop in 2 years. Proud to see a woman winning. One month medias will never say, I will never say mpaka tukapige mahesabu wenyewe." Kwa hiyo ni hivi, nyimbo ya Me Too ni ngoma ambayo inafanya vizuri katika mtandao wa TikTok kwa mwezi mzima, na ni nyimbo ambayo imefanya vizuri kuliko nyimbo zote zilizokuwa zimetolewa kwa miaka miwili iliyopita, na anajivunia sana au nyimbo zilizokuwa zimeachiwa, anajivunia sana kuona mwanamke akiwepo anafanikiwa katika hili. Ipo hivi, Harmonize kupitia nyimbo hii ya Finally kuna namna kama vile mwitikio sio mkubwa kama vile Me Too. Sasa kuna namna ambavyo msanii unapaswa ucheze karata zako vizuri. Sawa, anaifanyia promotion nyimbo yake ya Final, lakini pia kuna nyimbo ambayo imefanya vizuri hapa nyuma. Kwa hiyo anatakiwa atumie akili kubwa sana kuendelea kumaintain ile status. Ndio maana anakuwa anatapatapa, anaiongelea Me Too mara anaiongelea Final, anaiongelea Me Too mara anaiongelea Final, kwa sababu kuna namna kama vile Final haina mwitikio mkubwa kama Me Too. Ukiangalia Me Too ni bonge moja la ngoma. Ni vema zaidi kama angekuwa amegundua jambo hili asingempa nyimbo hii Abigail Chams, lakini kwa vile riziki ilikuwa ni ya kwake Abigail Chams, ndio maana na yeye pia anaipambania hivyo hivyo ionekane kwamba ni nyimbo ambayo imefanya vizuri na yeye pia akiwepo, jina lake lizidi kuongeleka katika masikio ya watu, watu wazidi kumsikia, lakini pia hata katika mawazo watu wazidi basi kumwaza, kwa sababu ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri katika nchi hii ya Tanzania. Lakini pamoja na kwamba ameachia nyimbo ambayo haifanyi vizuri katika nchi ya Tanzania, watu basi wanamtem kwamba Harmonize sio msanii ambaye basi walikuwa wana expect atafanya makubwa kiasi hicho. Kwa hiyo anarudisha watu nyuma kidogo, anafanya kama vile hajaachia Final. Kwa hiyo anafanya kupambania vitu viwili kwa wakati mmoja kwa kipindi hichi hapa. Kwa hiyo ana muda ambao bado hajajipata kama miaka ya nyuma alivyokuwa amejipata. Kwa ufanya mwaka jana ngoma za albamu ya mwaka jana aliyokuwa ameachia imemtoa Harmonize katika game kwa nafasi kubwa sana. Ilikuwa ni muda ambao Harmonize alitakiwa apambanie game yake, lakini kuna namna alitoka katika mfumo na huo mfumo sasa hivi unamwathiri sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Harmonize kwa mwaka jana amechemka, mwaka huu anajitafuta tena nguvu ambayo mwaka jana alikuwa ameipoteza, basi mwaka huu ndo anaitafuta kwa kasi sana. Kwa hiyo sijui itakuwaje, lakini ngoja tuone kama atajipata kwa mara nyingine. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.